Umeona eh? Sara anamlalamikia nani?
Ibrahim.
Sara anamlalamikia nani?
Ibrahim
Okay, Ibrahim ndo alimwambia mlete huyo Hajiri.
hakumwambia.
Jamani, nauliza wapendwa, Ibrahim ndo alimwambia mletee Hajiri? Ila nani anamlalamikia? Kwamba ubaya uwe juu ya kifua chako, kwa sababu umekutana na huyu amepata mimba, sasa na wewe upendo umeondoka, na huyu ananiona miduni. Sara anafanyeje? Analalamika. Mwangalie jirani yako na muulize, na wewe unalalamika?
Bana analalamika ndugu yangu.
Amina, amina. Lakini tatizo ni nini limetokea? Kwa nini shida? Kwa sababu jambo la kupata mtoto limechelewa. Ukisoma Ayubu 2 mstari wa 9 na 10, madhara mengine hayo. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Muulize jirani yako, wewe dhambi yako kwenye mdomo wako haijaonekana?
Wewe dhambi yako kwenye mdomo wako ikuonekana.
Ujue wakati wa kupita kwenye changamoto, kinywa kinaongea mengi. Kipindi cha maumivu, kipindi cha kuumia, kipindi cha mateso, kipindi ambacho kinakuumiza, yani kuna vitu ambavyo kinywa kinaongea. Amen. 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 Wakati wa mateso huwa hatumuonagi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema, oh, utukuzwe Bwana Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye umenipitisha kwenye dhiki. Uliyenipitisha kwenye dhiki utanitoa. Lakini kwa sababu imechelewa, una maumivu, uchumi hauko sawa, vitu haviko sawa, malalamiko kama. Muulize jirani yako, mwambie vipi na wewe umelalamika? Ayubu pamoja na kupoteza watoto, pamoja na majipu, pamoja na dhiki zote, Biblia inasema hakufanya dhambi kwa kinywa. Kumbe nimegundua neno moja, kuna wengine hatutafika mbinguni kwa sababu vinywa vyetu vina dhambi. Achilia mbali dhambi ya uzinzi, uasherati, ulevi na dhambi zingine ambazo tumezihesabu, lakini dhambi ya mdomo huwa hatujaihesabuki. Uongo kweli? Uongo kweli? Na haswa ukiwa katikati ya nini?
Dhiki.
Amen. Katikati ya nini? Katikati ya nini?
Jangwa.
Katikati ya nini?
Jangwa.
Kuna malalamiko mengi katikati ya maumivu, kuna malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rai yangu mimi na wewe kwamba Mungu atusaidie sana na atuwezeshe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24:22, anasema kama hizi siku za dhiki, siku za mateso, siku za tabu zisingekuwa zimefupishwa kidogo, tusingetoboa hata mmoja. Mwambie jirani yako, wewe unaonaje?
Kweli kabisa.
Hebu nipungie mkono kama umenielewa. Kama isingefupishwa fupishwa, Mungu akafupisha fupisha, wewe ungetoboa? Ungetoboa? Kama hii yenyewe tu tushasema kama yote, tushalalamika kama. Naomba nitoe ushuhuda kwa kumalizia somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kwa sababu na mimi nimepita hapo, nimejifunza. Jangwa limenitia akili. Amen. Jangwa limenitia nini? Na limenipa ufahamu.
wa kulijua neno la nani, lakini pia jangwa limenifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi simlaumu mtu yeyote, kwa sababu hata nikimlaumu huyu mtu atanisaidia nini? Aliyeniita ni Yesu, anayenipitisha ni Yesu, anayenitoa ni. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Sasa ukianza kulalamikia watu, kuna nani atakusaidia? Yupo? Hakuna hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie ukweli kwamba kwa kujifunza kwangu mimi, jangwa limenitia ufahamu wa kumwelewa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anatokea kwa mtu kama kadhi dhalimu. Utaomba hajibu, utaita haitiki, utafunga na kuomba hatokei kwa wakati, atakuja kutokea kwa muda. Bado Mungu anabaki kuitwa na anabaki kuwa hajakujibu basi unaacha, unakata tamaa, unaacha kumwabudu, hajajibu. Na kweli, na wengine tuko hapa tumeomba, tangu umeomba mpaka sasa una majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwamba hatajibu kabisa, atajibu kwa wakati, kwa sababu ni kawaida ya Mungu kuchelewa. Biblia inasema bwana harusi akafanyeje? Akakawia, akachelewa. Yesu alipoitwa kwa Lazaro akafanyeje? Okay, unaona ajabu kwako? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmepona asubuhi ya leo? Usikate tamaa, usikate tamaa, usichoke. Omba. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24:22 anasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zimefupishwa siku hizo. Kwa ajili ya mimi na wewe tunaomba, Mungu amefupisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba nikutangazie, tumetoka jangwani, tumemaliza. Tumemaliza shule ya mlimani. Jipigie makofi. Mateso imeisha, tabu imeisha, shida imeisha, kelele zimeisha, vurugu zimeisha. Okay, wakati uko jangwani umetamka nini? Wakati uko katikati ya dhiki na tabu na shida umetamka nini? Leo tunaingia kuomba maombi muhimu. Omba rehema. Kwa sababu ya katikati ya maumivu, Biblia inatuambia Ayubu hakufanya dhambi pamoja na maumivu yake. Majipu. Tena alikuwa na kigae, ukisoma pale. Majipu, hakuweza kuvaa nguo. Alikuwa anachukua kile kigae kwa sababu hayawezi kukamiliwa moja moja, ni yanatumbuka, yanatumbuka. Kwa hiyo usaha unamiminika kwenye mwili. Anachukua kile kikombe anakwangua, lusa linaja na mwaga. Hakuweza kukaa mahali pakavu hivi, inabidi akae kwenye majivu, maana sasa ule usasi unanuka, akimwaga hivi apate kufukia. Wewe hujawahi kufikia hata eneo la Ayubu, ako kadogo tu umesema kama yote. Ni kipindi cha Mungu kuleta majibu kwako. Muda wa kupata majibu umefika. Lakini wakati wa maumivu unaongea nini? Uliongea nini? Ulisema nini? Amen. Amen. Mke wake akamwangalia Ayubu anavyoteseka, akamwambia, we mume, bora umkufuru Mungu ufe upumzike, mateso yametosha haya. Sio kwamba mke wa Ayubu alisema kwa sababu hampendi, alisema kwa sababu anamuonea. Unajua kuna wakati mtu mwingine anakuonea huruma alafu anakutia kwenye dhambi. Haleluya. Wangapi wananielewa? Anakuonea huruma lakini anakuingiza kwenye.
Soma kile kitabu cha Ufunuo 16, anasema madhabahu ya mbinguni ikatuma malaika saba, alafu kila mmoja na baragumu. Wa kwanza alipopiga baragumu akapiga jipu, likatokea jipu, anasema tena jipu moja baya. Sasa wakatokea walimu wa uongo wanafundisha, wakasema unajua sisi tukishatoka hapa tukaenda mbinguni miaka 1000 wakati tuko tunasherehekea huko huku duniani kuna dhiki. Ukipiga hesabu ya Biblia hizo hesabu haziji. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hesabu hazifanyaje? Na hazipo. Kila mtu hapa ana jibu lake baya. Muulize jirani yako, la kwako baya bovu ni lipi?
Maisha
Kila mtu ana la kwake. Ayubu alikuwa na la kwake, na wewe hapo una la kwako, na mimi nina la kwangu.
sema utaibiwa.
Hatulingani kwenye hayo majibu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Biblia inasemaje? Pamoja na mambo yote watu hawakumtukuza nani? Wakamtukana Mungu. We Mungu mbona unioni? We Mungu mbona unioni? Wengine tukajiombea kwa Mungu, bora nife, nife nipumzike. Umekufa, mbona tunaona? Gonga na jirani yako, mbona tunatazamana?
Uliomba ufe, ulivyoibiwa.
Si tuliomba kufa? Hujafa basi.
Ulivyoibiwa.
Ndio maana Biblia inasema watatafuta kifo na kifo kitafanyaje? Unaomba kama Elia, Mungu yatosha, mimi sio bora kuliko baba zangu, nasubiri kufa hapa. Ukilala ukiamka, akili inakwambia huko macho, amka. Si unaishi? Haleluya. Ni kawaida ya Mungu kufanyaje? Kuchelewa. Sasa Mungu anapochelewa, kuna watu wengine wanafikiri kwamba Mungu ajibu. Kuna watu wengine wanafikiri Mungu amesahau. Hapana. Mungu anataka kuona upendo wako na upendo wangu kwake. Alafu Mungu ametupa maisha ya kuwajibika. Wajibika.
Ulivyoibiwa.
Na mimi naomba niwaambie wasichana na wakaka mliopa, unapoenda kukubali kuolewa ni kuwajibika. Kuwa na majukumu ya kutafuta kipato, kuwa na majukumu ya kile ulichokikubali mwenyewe. Sasa bahati mbaya, namalizia mahubiri yangu, tunaomba. Bahati mbaya mkituona hivi tumevaa suruali, hamtujui nyendo zetu. Tukishafika kule ndio mtajua. Amen. Sasa kuna wengine, sisi ni watu wa asubuhi, mchana, kutwa mara tatu dozi zetu. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa?
Umeelewa bwana?
Sasa wewe unafika pale kwa sababu umeingia sasa hiyo kutwa mara tatu, mwingine kutwa mara saba, unaanza kujikuta he, unaanza kuwa na sababu zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie we binti, Mungu akusaidie we kijana. Maana mabinti wapo, vijana wapo. Ulipokubali majukumu, umekubali kuwajibika. Na Mungu anakuangalia kwenye hayo. Yaani Mungu hakuhukumu nje ya utaratibu wake, anakuhukumu ndani ya huo, kama alivyomhukumu Sara ndani ya utaratibu. Ulisikia Ibrahimu anapiga kelele? Ila Sara alipiga? Okay. Tunaona sasa Ishmaeli yuko pale ambao ni Waarabu, na tunamuona Israeli yuko hapa. Mtoto wa muungwana na mtoto wa mjakazi. Kwa hiyo kwa kosa la mtu mmoja vizazi vinaendelea kupambana na kushindana. Kwa sababu gani? Ile namna ya kusubiri ahadi ya Mungu, moyo ulichoka. Okay, katika maisha yetu na sisi tukichoka tunafanyaje? Unazalisha mapambano yasiyoisha. Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa simama pale ulipo, tunakwenda kuomba ndugu yangu. Mimi nimemaliza mahubiri yangu. Wakati Mungu amechelewa, wakati umeomba, ni kweli katikati ya maumivu